Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akiandamana na mbunge wa eneo la Kasarani Ronald Karauri na mwakilishi wadi wa eneo hilo waliandamana kukagua shughuli za uokoaji unaoendelea katika eneo ambalo jumba la orofa saba liliporomoka hiyo jana. Gavana Sakaja akiwataka waliohusika na ujenzi wa jumba hilo kuchukuliwa hatua za kisheria kwani jengo hilo halikufuata kanuni zilizoweka za ujenzi wa manyumba, akiongeza kuwa jengo hilo lilijengwa bila idhini ya serikali ya kaunti.
First of all, the developer must be charged in court. In fact, Waziri, we will ask the police and the DCI to find that developer who knows he should not be building a building in this way. The standards of materials are wrong. He did not get any permit from the county. There was an enforcement notice, but because of impunity, decided to go on. He needs to be charged with murder because that is murder.
Sakaja aliongeza na kuwaonya wote wanaotumia njia za mkato katika ujenzi wa manyumba kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa, akiwataka wabomoe nyumba hizo kabla ya serikali kuwachukulia hatua.
All of those who know they are going on with such construction, I want to put them on notice. Just pull down those buildings yourselves or let us come for you. Because in search for profits, you're endangering lives. I know this problem has been there for very long. People have said many words. I was there in 2016 in Huruma when we lost 47 children and women mainly, when a building went down. The former president was there, many people came, spoke tough, nothing happened. Now that we're in charge, let's not say much, you will see the action. Already we have changed our technical approval committee in Nairobi County. We'll be issuing the new names today.
Aidha, alikiri kuwa ufisadi umechangia pakubwa katika ujenzi wa nyumba kupitia njia za mkato, akiwaonya wafanyikazi wa kaunti dhidi ya kujihusisha na ufisadi huo. Tayari mageuzi katika idara ya ujenzi katika kaunti hiyo ya Nairobi yakifanyika.
But this must be an example because I know there are many such buildings, many such constructions that are going on in Nairobi that have been happening. This building had an enforcement notice starting from last year and this February. In fact, on the same day yesterday, NCA were here, they closed down the site, but the contractor knows that in such cases you just go on and you pay a few people here and there and you go on.
Kufikia sasa, watu watatu wamepoteza maisha yao huku wengine 21 wakiokolewa.